Katika video hii tuna maswali mawili kutoka kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la kwanza ni la dondoo, la pili ni la mjadala. Swali la kwanza ambalo ni la dondoo, daima mtu yule hunichukiza. Swali la a kutoka kwenye hili dondoo, weka dondoo hili katika muktadha wake. Swali la ba, fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kujenga maudhui riwayani. Swali la cha, eleza sifa nne za msemaji wa maneno haya. Swali la pili, fafanua jinsi Mbwashu anajenga maudhui ya ufisadi. Alama 20. Tukianza na swali la kwanza ambalo linauliza muktadha wa dondoo. Msemaji wa haya maneno ni Mangwasha na msemewa ni Mrima na mahali ni wako mkahawani, na hii ni baada ya Sagilu kuingia katika mkahawa huo na kuanza kumtupia Mangwasha jicho. Swali la pili, fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kujenga maudhui riwayani. Msemaji wa haya maneno ni Mangwasha, na katika umuhimu wake ni kuwa ni kielelezo cha upiganiaji wa haki kwa wanaoteswa na mifumo dhalimu ya kiutawala. Pia ni kielelezo cha utokomezaji wa ukabila katika jamii. Mangwasha pia ametumiwa kuonyesha kwamba desturi na mila potovu katika jamii hazina nafasi katika jamii na kwamba zinapaswa kutokomezwa. Katika umuhimu wa Mangwasha pia ametumiwa kupiga vita ufisadi na maovu mengine yanayofanywa na viongozi. Pia ametumiwa kuonyesha kwamba mwanamke anahitaji kushirikishwa katika sekta zote za umma licha ya kwamba ni mwanamke na anahitaji kuheshimiwa pia. Katika umuhimu wa Mangwasha pia ametumiwa kutoa tahadhari kwa jamii kumjali mtoto wa kiume kwani hashughulikiwi ipasavyo. Swali ya cha, eleza sifa nne za msemaji wa maneno haya. Kwanza ni mvumilivu, ambapo kama tunavyoona anavumilia matatizo mengi ndani ya ndoa yake yanayotokana na ulevi wa mumewe Mrima. Pia ni mzalendo na Mangwasha anatamani kukutana na viongozi wa Matuo ili amani iweze kudumishwa nchini. Katika sifa zake pia ni mwenye upendo na anampenda mume wake licha ya kwamba awali mume huyu alimtelekeza. Katika sifa za Mangwasha pia ni mtetezi wa haki, ambapo anatetea haki za Waketwa kutokana na kuchomewa nyumba zao na kunyang'anywa ardhi yao. Pia Mangwasha ni mtiifu, ambapo tunaarifiwa kazini anawatumikia watu wote kwa moyo mkunjufu hadi sifa zake zinavuma kote Taria. Pia ni jasiri, ambapo Mangwasha anajitahidi kwa jino na ukucha kuiokoa ndoa yake kutoka kwa Sagilu ambaye alikuwa na nia ya kuisambaratisha. Katika sifa za Mangwasha ni kuwa amejikomboa kimawazo, na hili linadhihirika kwamba hajafungwa na utamaduni unaomdunisha na kumdhalilisha mwanamke. Anapinga kauli ya Mbungulu kuwa azingatie yale aliyofunzwa na kungwi. Swali la pili, fafanua jinsi Mbwashu anajenga maudhui ya ufisadi. Kwanza, akiwa na matajiri wengine wanafisidi pato la nchi. Hoja nyingine ni kwa wanasababisha mfumuko wa bei kila mara. Pia Mbwashu anachangia katika kudidimiza uchumi wa nchi kupitia kwa magendo katika biashara. Hoja nyingine ni kuwa anaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kukataa kulipa ushuru. Hoja nyingine ni kuwa anawatumia maafisa wa ngazi za juu serikalini kuagiza bidhaa ghushi ambazo halipii ushuru. Hoja nyingine ni kuwa bidhaa zake zinaposhikwa na maafisa wa forodha anatoa mlungula na bidhaa hizo kupitishwa. Hoja nyingine ni kuwa akisaidiwa na Mtembile Sulia, yeye na Nanzia wanajaribu kuwapokonya wenyeji wa Matango kipande chao cha ardhi. Hoja nyingine ni kuwa akiwa na Mtembile Sulia na wengine wanajaribu kuwaonga vijana ili waende kuvuruga zoezi la upigaji kura.